يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Enyi mlioamini, mcheni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ya hii yaqul: usduqu walzamu sidqa takunu ma'al abrar. Usduqu walzamu sidqa takunu ma'a ahlihi watanju min almahalik wayaj'alukum Allahu farajan min al-umur au min umurikum wa makhraja. Usduqu walzamu sidq, kuweni wa kweli na lazimianeni na ukweli. Takunu maa ahlihi, mtakuwa pamoja na watu wake, watu wa ukweli. Watanju min almahalik, na mtasalimika na maangamivu. Wayaj'al lakum farajan min umurikum wa makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni faraja ya mambo yenu na matokeo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, as-sidqu mutabaqatu al-khabari lilwaqi', ukweli ni habari kuwafikiana na vile ilivyo sawa. Wiki iliyopita tulielezea kwa ufupi urongo na madhara makubwa ya urongo, na kwamba urongo ni katika madhambi makubwa. Dhiddu al-kadhib as-sidqu wa bidhiddiha tatamayazu al-ashya'u, kinyume cha urongo ni ukweli. Idhan as-sidqu mutabaqatu al-khabari lilwaqi, ni maelezo na habari kuwafikiana na vile ilivyo sawa, huo ndio ukweli. Wanasema maulama, mtu anaposema leo ni siku ya Ijumaa, huyo habari yake ni ya kweli. Na kinyume chake, mtu anayesema leo ni Jumamosi, hiyo habari hiyo ni ya urongo. Sababu as-sidqu mutabaqatu al-khabari lilwaqi. Na ndugu zangu Waislamu, ukweli kama ulivyowajibika katika kusema, na vile vile ukweli unawajibika katika vitendo. Kama ilivyo lazima kusema ukweli, na vile vile vitendo viwe vya kweli. Kaifa takunu al-af'alu sidqan, vitendo vipi vitakuwa vitendo ni kweli? Afali zako na vitendo vyake vitakuwa kweli kwa aina gani? Wasema ulama, vitendo vyako vya dhahir viwafikiane na moyo wako. Af'aluk wa a'maluk takunu muwafiqan lima fi qalbika, vitendo vyako na amali zako ziwafikiane na yaliyo katika moyo wako, hivi vitendo vitahesabika ni vya kweli. Ndugu zangu Waislamu, kwa maelezo hayo, almurai, mtu anayefanya riaa si mkweli. Mtu anayefanya riaa si mkweli, kwa sababu anaonesha watu kwamba anamwabudu Allah, anafanya amali zake kwa ajili ya Allah, kumbe ni mrongo, anafanya amali hizo kwa kuwaonesha watu. Kadhalik almunafiq si mkweli mnafiki, kwa sababu anadhihirisha amali, anasali, anafunga, amali za dhahir, lakini moyoni mwake ni kafiri. Idhan almunafiq laysa bisadiq. Wa hakadha almushrik, mshirikina si mkweli, kwa sababu anaonesha kwamba anafanya amali zake lillah, lakini kumbe anamfanyia ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan almushrik laysa bisadiq. Wa hakadha almubtadi'a, wazushi si wa kweli, kwa sababu wanadhihirisha Kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kweli, kwa sababu wanafanya mambo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha mambo anayoyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhi laysat mahabba. Wazushi sio wa kweli, wanafanya mambo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya bid'a na wanawacha mambo aliyoyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya sunna zake. Kwa hiyo wazushi sio wa kweli. Wa hakadha, mtu anayefanya riba si mkweli, anadai kwamba riba ni biashara, riba ni murabaha, ni urongo, si murabaha wala si biashara. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara akaharamisha riba. Qala ta'ala wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hiyo mbali kwa mbali biashara na riba, biashara ni halali, riba ni haramu. Kwa hiyo wanaohalalisha riba ni warongo, wanatafuta adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wenyewe kwa nafsi zao. Ila ndugu zangu Waislamu, ukweli ni katika alama za imani, kama vile urongo ni katika alama za unafiki, vile vile ukweli ni katika alama za imani. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ilishuka baada ya Mtume sallam na masahaba wake kurudi katika vita vya Tabuk. Wanafiki kama kawaida yao hawashiriki katika vita vya Tabuk. Haraka haraka baada ya Mtume kurudi katika vita hivyo, haraka haraka wakwenda kwa Mtume sallam na kutoa udhuru kwamba sisi hatukwenda, tulikuwa hivi, wengine walikuwa wagonjwa, wengine hivi, adhar za urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'u ilayhim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Watakuletea udhuru hawa wanafiki, waambie msitoe udhuru wote, sisi hatukuaminini nyinyi. Allah tayari ametuelezea habari zenu kwamba nyinyi ni warongo. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Allah tayari ametuelezea kwamba nyinyi ni warongo. Masahaba watatu ambao hawakushiriki katika vita vya Tabuk, Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi', hawa kila mmoja alimfuata Mtume sallam kipeke yake na kumwambia, ya Rasulullah, sikuwa na udhuru wowote. Katika hao Ka'b ibn Malik alimkabili Mtume ana kwa ana na kumwambia, ya Rasulullah, nilikuwa nimejiandaa kwa silaha na mnyama wa kuendea kule Tabuk, lakini sikuwa na udhuru wowote wa kutoshiriki. Yeye na wenzake kila mmoja akaenda kivyake na kumuelezea Mtume hivyo, wakamwambia ukweli Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akawaambia, subirini jambo lenu mpaka Allah ateremshe toba yenu. Wakapewa adhabu ya muqataa, ikawa masahaba hawazungumzi nao wala kuwasalimia hawa masahaba watatu. Adhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 50 muqataa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha toba yao. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat ila akhir hadhihi al-aya, wakasamehewa kwa sababu ya ukweli wao. Ndipo ikashuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika tafsiri ya hii yaqul kunu ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma'a sahaba, kuweni pamoja na Mtume sallam na pamoja na masahaba, hawa ndio wa kweli. Kunu ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma'a sahaba. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, Jambo kubwa na pambo kubwa la kila Muislamu baada ya imani na takwa ni kujipamba na sifa ya ukweli. Baada ya mtu kuwa na imani na takwa, pia ajipambe na sifa ya ukweli, kwa sababu ukweli ni alama ya imani, kama ilivyo urongo ni alama ya unafiki, na ukweli ni alama ya imani. Na haukusanyiki urongo pamoja na imani isipokuwa moja lao litampiga vita mwenzake. La yajtami'u al-kadhibu ma'a al-iman, urongo haukusanyiki na imani. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia kuna sidqu ma'a Allah, ukweli pamoja na Allah. Licha ya ukweli pamoja na ibadillah, waja wa Allah, ni lazima tuwe wa kweli pamoja na wenzetu waja wa Allah, lakini pia asidqu ma'a Allah, ukweli pamoja na Allah. Kaifa yakunu sidqu ma'a Allah? Kila Muislamu anatakiwa imani yake iwe ya kweli, itikadi yake sahiha iwe ya kweli, taa zake na ibada zake ziwe za kweli, ikhlas, kumtakasia Allah ibada iwe ya kweli, azma yake ya kufanya taa na ibada iwe ya kweli. Mambo yote ya ibada mtu awe mkweli. Hadha sidqu ma Allah. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, si kila anayemtii Allah ni mkweli katika taa yake, si kila anayemwabudu Allah ni mkweli katika ibada zake, sio kila hivyo. Na lazima ukweli, ukweli wa vitendo, ukweli wa moyo lazima uwafikiane na vile anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa amal na ukweli wa moyo lazima uwafikiane bima yuhibbu Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa asidqu ma Allah ni jambo la lazima. Kila mmoja wetu ajipambe bisidqi ma Allah, kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo tuliyoyataja na mengineyo. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba ukweli ni sababu ya kwenda peponi. Alhadithu sabiq fi alkhutbah as-sabiqa, hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi sahihain, qala qala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajul la yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Alaykum bis-sidq, amri ya Mtume sallam, jilazimisheni na ukweli. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, ukweli unapelekea wema. Wa innal birra yahdi ila al-janna, wema unaongoza na kupelekea peponi. Wa inna ar-rajul la yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Mtu anasema urongo, anasema ukweli na kukusudia kusema ukweli mpaka anaandikwa kwa Allah kwamba ni mkweli sana. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu anatamani aandikwe kwa Allah kuwa ni mkweli sana, asiandikwe kwamba ni mrongo. Kila mmoja wetu anatamani hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe wa kweli. Ni lazima tuwe wa kweli kwa sababu ukweli unapelekea ni sababu ya kwenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, hadhihi daraja, hadhihi almanzila as-siddiqiyya. As-siddiqiyya ni daraja ya pili katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Wale watu walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa mwongozo sahihi, ambapo kila mmoja wetu anaposoma suratul Fatiha anaomba njia hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha baadhi ya waja wake. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti'i Allah war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
As-siddiqin daraja ya pili baada ya mitume. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. هؤلاء هم السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم. Daraja ya pili baada ya mitume ni as-siddiqin. Man as-siddiqun? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Man ash-shuhada? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Man as-salihun? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, daraja hii ya ukweli sana pia ni daraja ambayo wanawake, baadhi ya wanawake pia wanayo, sio wanaume peke yao. Baadhi ya wanawake pia wanayo daraja hiyo ya Siddiq, Siddiqa. Aisha bintu Siddiq, Aisha Siddiqa bintu Siddiqa radhiyallahu anhuma. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: mal masih ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Mama yake ni Siddiqa, msema kweli sana. Mama yake Isa ibn Maryam, Maryam alikuwa mkweli sana. Wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Kwa hiyo daraja hii wanaume na wanawake wanaipata daraja hii ya ukweli sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu, ndugu zangu Waislamu, ajitahidi awe mkweli pamoja na ibadillah, lakini pia awe mkweli ma Allah subhanahu wa ta'ala. Asdaqu siddiqin Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, asdaqu siddiqin ala al-itlaq, mkweli kuliko wakweli wengine ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomlingania Uislamu Abu Bakar hakusita, aslam, akasilimu pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuelezea habari yoyote, Abu Bakr as-Siddiq anamkubali na kusadiki habari zake. Kisa cha Isra na Mi'raj, Mtume alipopelekwa Isra Baitul Maqdis, kisha akapandishwa mbinguni. Aliporudi akawaelezea Makuraish jamaa zake, wakamkadhibisha. Abu Bakr as-Siddiq akamkubali na kumsadikisha habari hiyo bila kusita. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, fasummiya bis-Siddiq, akaitwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hadhi daraja al-manzila al-aliya as-siddiqiyya. Ndugu zangu Waislamu, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli katika miamala. Sisi na wenzetu tuwe wa kweli, sisi ma Allah tuwe wa kweli, ili tupate manzila hiyo alia aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم.